Mnapoingia kwenye mahusiano ya kuwa marafiki, rafiki wa kike, rafiki wa kiume, unapokuwa na mahusiano na kijana mmoja yakiwa yako wazi kiasi kwamba watu wanajiuliza haya mahusiano yana undani wa kiasi gani, inawezekana kabisa ukajikuta uko kwenye mahusiano ambayo ya kawaida sana na kijana, halafu mahusiano hayo ambayo ya kawaida na wewe pengine umeshafikia umri wa kuhitaji mume, lakini haya mahusiano yakakutenga toka vijana wengine ambao wanahitaji mke. Kwa sababu vijana wanaojiheshimu, vijana ambao ni husband materials wenyewe wanaita siku hizi, akikuona uko karibu na kijana anaheshimu mahusiano ulionayo, hata sogea karibu na wewe. Kwa hiyo mahusiano yanatakiwa kuanzishwa kama tulivyosema na kijana na binti. Kabla hujaruhusu kijana kuwa karibu na wewe kiasi cha watu kutilia mashaka mna uhusiano wa namna gani, hakikisha kwamba amekuambia kwamba anafikiria uje uwe mke wake. Sasa hawezi akakuona siku ya kwanza akasema ninakuhitaji uwe mke wangu. Wachache wana ujasiri huo. Lakini walao hao amekuambia kwamba ninafikiria uwe mke wangu, kwa hiyo naomba tuwe na muda wa kufahamiana ili baadaye tuweze wote kufanya maamuzi. Wewe ufanye maamuzi na mimi nifanye maamuzi. Lakini atamke toka mwanzoni. Na baada ya hapo ni vizuri sasa ukawa karibu naye ili kumfahamu na yeye akufahamu. Na sasa ni vizuri binti na wewe kijana mtambue kwamba hicho kipindi cha kufahamiana kabla ya kuamua na kufanya mahusiano yenu kuwa kwamba mnarasmisha, mnafikiria kweli mnataka kuoana na pengine hata kuwataarifu wazazi pande hizo mbili, mnatakiwa mjue hichi kipindi ni kipindi ambacho mnaweza kuachana wakati wowote. Ni kipindi ambacho binti unatakiwa umwangalie kijana, ujaribu kuwa karibu naye, ujaribu kuzungumza naye, ujaribu kumfahamu, kufahamu tabia zake, kufahamu familia yake kwa kiasi kile kinachowezekana. Na ukiona kwamba kuna huyu ana tabia njema hii na hii na hii na tabia mbaya hii na hii na hii, katika hizi tabia mbaya angalie, je, unaweza kuzibeba? Kama ukiona hizi tabia hapana, mimi siwezi kuzibeba, ni kipindi ambacho unatakiwa useme mimi naona haya mahusiano yanakokwenda siko na naomba tuyasitishe. Basi mnavunja tu hayo mahusiano bila shida yoyote, na wote muachane, kila mmoja akiwa na amani. Kwa hiyo mnatakiwa muwe mnatambua hilo mnapoingia kwenye mahusiano, mtambue kwamba kipindi cha mwanzo cha kutazamana ni kipindi ambacho muwe tayari kuachana. Haitakiwi muwe katika hali ambayo mnaachana alafu maumivu yanakuwa makubwa kiasi hicho, kwa sababu unatakiwa uwe unajua kwamba huyu mwenzangu akiona tabia za kwangu haziwezi, anatakiwa aniache, na mimi nikiona tabia za kwake siziwezi, natakiwa nimwache, ili msije mkaingia kwenye matatizo makubwa zaidi na mkawaletea watoto wenu na familia yenu matatizo makubwa zaidi huko mbeleni. Ushauri wa walio wengi ni kwamba mtumie kipindi cha walau miezi 6, isipungue miezi 6. Unaweza kumfahamu mtu kwa kiasi kizuri kidogo katika kipindi cha miezi 6, endapo utakuwa makini kumpa muda, kumsikiliza na muwe mnapata muda wa kuzungumza.